Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakuletea tumekutana kwa zote matukio mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Esma Platnumz pamoja na shabiki mmoja hapa ambaye amejitokeza kwenye peji yake ya Instagram baada ya kuposti video akiwa na mpenzi wake. Sasa kuna shabiki mmoja hapa amekuja kumwambia kuhusiana na taarifa ambayo imeandikwa kuhusiana na mume wake au mpenzi wake na dada wa taifa Mange Kimambi. Aliweza kuandika taarifa ambayo inamhusu huyu mwanaume kwenye app yake, na huyu hapa amekuja kumletea umbea, anamwambia kwamba naona ndugu yako bana, huyu mpenzi wako rafiki yako mbona muite hivyo, ameweza kuchafua hali ya hewa kwa Mange Kimambi. Lakini Esma anakuambia kwamba yeye kiukweli hata hajari kabisa chochote, kikubwa anachokiangalia ni furaha yake. Yaani Mange Kimambi amchafue, Mange Kimambi aandike sijui nini nini, Mange Kimambi amchonganishe na huyu mwanaume, lakini as long as anapata furaha, basi yeye anakwambia hana shida yoyote, acha andike, acha achafue, kikubwa anachokiangalia anakipata kile ambacho anakitaka kutoka kwa huyu mwanaume. Huyu anaitwa Recho Masunga alikuja kumwambia kwamba hivi Esma, uliona jana posti ya Mange kamwongelea bibi wako vibaya nyie, kamwongea vibaya sana, sijui uliona? Maana kamchafua kweli kweli kule kwenye app yake. Kifupi ni kwamba hapa hauna mwanaume. Lakini Esma akaja akamwambiaje? Akamwambia wewe Recho Masunga, sijali wala nini, ili mradi napata furaha yangu, mtu aongee mpaka ikiwezekana abongoe uchi ung'oke, abomoe na uchi ung'oke kabisa. Lakini mimi kikubwa nachopata kwa huyu mwanaume ni furaha, wala sina shida na vitu vingine. Nyie ongeeni tu, as long as mimi niko happy na mwanaume wangu, nyie ongeeni, tukaneni, zalilisheni, lakini kikubwa mambo yako vizuri kwangu, sina shida kabisa. Wakama kabisa Esma, enjoy mwaya, achana na hawa watu wenye roho mbaya, wanataka wakuharibie ndoa yako, hawajui umepambana kiasi gani. Jamani, hajafunga ndoa, ni mpenzi wake. Wanasema kwamba Esma, kweli nimecheka kweli kweli. Wanasema furaha yako kwanza, usijali wala nini, wewe kikubwa uwe na furaha. Nimependa hii abongoe uchi uongee. Nimecheka kweli kweli. Yani Esma una majibu konki. Wanasema kwamba kwani natamani kuuliza lakini naogopa block. Wanasema kwamba ndio kwangu bado nafikiria kuhamia. Okay, alikuwa anasema kwamba kwani natamani kuuliza lakini naogopa block. Wanasema kwamba ndio kwangu bado nafikiria kuhamia kwake, muda utaongea una lingine. Wanasema kwamba pana yani Esma amekuja kujibu kitu ambacho hata hajaulizwa. Wanasema kaka manager anacheza kama mama Denge kwenye ule wimbo wao wa hisabati. Wanasema vijana wenzangu, tafuteni pesa, mambo ya kuchezeshwa hivi hayafai kabisa. Yaani mwanaume anachezeshwa vitu vingine ambavyo hata hatakiwi kucheza. Wanasema kama maisha ndio haya haya, ukipata wa kucheza naye basi we cheza na uenjoy kweli kweli. Esma kashampata na anafurahia penzi lake limetaradadi kweli kweli. Maisha ni kuenjoy. Huyo Priska akamwambia kwamba wamekurushia kijini ndugu yangu. Wasema vipenzi vyangu, huyo anaitwa Mavokali. Esma akasema kwamba asante, tunakupenda kweli kweli. Wasema enjoy bana, ukipata mtu anayekukaza vizuri, anayekuheshimu pia, basi inabidi uenjoy tu, maana mapenzi ya siku hizi bana mengi yao ni fake. Wasema hili penzi linaonyesha wewe ndio umejimaliza dada. Inaonekana wewe ndio unampenda mwanamume kuliko yeye anavyokupenda. Jamaa anajivunia sana kuwa na wewe, wewe ni mtu muhimu kwake. Anakupenda kweli kweli, yaani hakika hawezi kukuacha. Wasi kwamba hivi Esma sikudai kweli, maana ukishaona mtu unayemdai na tabasamu ni kosa kwa madeni. Wasema mzee Buda ana nia yake, akishatumia hutokuja kumuona, nia yake akishatimia hutokuja kumuona, hutoamini Esma, wewe mpende tu. Wasema kula raha, achana na visokolo kwinyo, wapendezwi kuona watu wana furaha. Wakiona mtu anafurahia basi wao inakuwa ni chuki kubwa sana. Huyu kaka si handsome but wewe Esma ni very beautiful. Mimi nimeona kitumbo tu cha Esma, itaonekana labda ana mimba huyu. Kwa sababu mzee sema kwamba du haya bana jamani, wewe furahia mwaya.
Hongera kwa kupata yule unayempenda na unafurahia kweli kweli. Bwana enjoy, maisha ni mafupi sana Esma. Wanasema kwako kafata pesa sawa, kwani wao zinauma nini? Hata usipokuwa nazo tunapigwa matukio sana tu, yakiisha sawa. Kwa hiyo mapenzi yakiisha, na kama amefuata pesa yaishe tu, kama itakuwa imeandikwa hivyo. Dume la umbwa huwa linaimbishwa na kuchezeshwa, maskini wa Mungu. Yani pesa hizi tunapeni pesa tudeti na watu ambao tunaendana nao. Wasimamia na wapenda jamani, mnapendezana kwelikweli. Hapa si ni kwa Esma jamani, Makonde karudi kazini, kazi inaanza upya tena, amerudi kwa kasi kwelikweli. Maskini wa Mungu anajitahidi kumfurahisha mwanamke wake ili asije akafukuzwa. Wasema leo sijaona hata meseji imesema mtachana chimami wetu. Na kusubiri dukani bosi unikopeshe hata pesa. Wasikoma vina muda basi mtaachana tu, na hali hii mnaoifurahia nao kwa sasa ni ya muda tu, mtakuja kuachana na sisi tuko hapa hapa Insta mashahidi wa Yehova. Wasema shuka mbili na foronya nne. Okay, wasema kwamba kupendwa ni raha sana jamani, hasa ukimpata mtu ambaye mnaendana, utaenjoy maisha. Wasema tuwape muda gani hivi haya, mje muwe umeachana. Wasema kwamba huku kwetu ni burudani tu, huku kwetu ni furaha tele. Endeleeni kufurahia, mtakuja kujuta kengere nyie. Watu wanaombea wenzao waachane jamani. Hatari kweli kweli, Watanzania tupendani. Wasema sisi wa Makonde tu na kupenda ndo kazi yetu. Wa Makonde tunapendana, tunapenda kweli. Wasema kwamba mmeshayamaliza maisha nyie. Endeleeni kufurahia mwaya, kuleni bata, mfurahie Esma, huyo ni wa kwako. Wasema kwamba mmependezana mwaya jamani, hongera hongera sana. Wasema kwamba kiatu size iko, mwanaume kama huyu kumpata ni nadra sana. Hongera Esma kwa kuwa na mwanaume ambaye ni wa ndoto yako. Hongera sana na kupenda pia. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Tuna maoni gani? Weka komenti yako hapo chini lakini kama mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na taarifa zote sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi hayo na subscribe button kama kingine unagusa mara moja kwa taarifa za kutosha zaidi. Usahau kulike na comment ili kuendelea kuenjoy zaidi na zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you wasusimi kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Ciao.